Haya, vandu ve Malava mulembe, mulembe swa, mulembe te. Mimi nimefika hapa pia kuleta mchango yangu ya pesa tusaidie vijana hawa wa bodaboda. Vijana hawa wa bodaboda zamani walikuwa wanadharauliwa sana, lakini siku hizi wamejipanga. Hata ukiangalia bibi ya bodaboda siku hizi, vile bodaboda wameng'arisha mabibi, wanang'ara kuliko hata mabibi ya wajumbe. Kwa hivyo bodaboda hawa ni watu ambao wanaona mbele kabisa, na ndio maana nimefika hapa ili kushika mkono hawa bodaboda wa Malava hapa, na niwaambie watu ya Malava, karibu by election yenu inafika ya kuchagua mjumbe yenu. Nyinyi mjue, ukichagua mjumbe, tafuta mjumbe ambaye ako kwa chama ya serikali, sababu hapo ndio kuna kila kitu kwa serikali. Na mtafute mtu ambaye ako na network ya marafiki chungu mzima katika Kenya yetu hii. Hiyo ndiyo itakuja kusaidia nyinyi. Unajua, ukikosa experience, wata ambaye manya, wata ambaye experience, buli bindu bikwalubeka. Senga nayere omulosi wange sanaba nende experience ya kamakhuwa ta, nalola omwana munande ino nomwimyasi nolola khungaki nololasi obona musalama yalitunda naloma ndi omwana mukhana ino tukhumusangasye ndyena ngomanyile ese omusoleli wekiminie nanja khwibenjabenja nanja khumubasya buli abundu nanjila khuchinjalasi mbasya buli abundu mbasya buli abundu, lakini ali alo nabo nole kumukhono oli kwingileo nembona omwana obwene olukwa chitaru olukwa chitaru olukwa chitaru lelo nakundua kumulyango tapayo kumukhono mbiranga busa bwene awo semala chisa tawe. Nono namubukula lola kiongozi uli nende o nende network omanya buli sindu muserikali sya mawaina, sio mnajua? Basi mkamatie hapo ndio maneno isonge mbele kabisa. Ya pili, mimi ningependa kusema hivi, kila jengo ya serikali, every government building doesn't belong to the government of Kenya, but it belongs to the people of Kenya. Whether it's a police station, whether it's a local court, whether it's a DCC office, those offices don't belong to the government of Kenya, but belong to the people of Kenya, because that is where the people of Kenya go to receive government businesses, government services to improve their life going forward. Na wale wakora, wale wachochezi, those who incited goons to torch government buildings, to destroy the properties belonging to the people of Kenya, and they are now lecturing the police. The police of Kenya are well trained. The police of Kenya know which criminal is armed and dangerous and who is not armed and who is not dangerous. Our police officers understand their four standing orders. You cannot teach them on when and how to use their firearm. They know they are properly trained and they know when to use it. They know which criminal is dangerous. They know which criminal is harmless. So don't teach our forces on how to use the resources that Kenyans have given them to protect life and properties. They are not clueless like Wamunyoro. Na mtu asikuja kuambia ati hii chama ya UDA ati ni chama mbaya. Hii chama ya UDA imesaidia watu wengi sana. Hii chama ya UDA ndio yenye imeunda serikali. Hii chama ya UDA kuna wengi wamefaidika. Secretary General wetu wa zamani Cleophas Malala kupitia kwa chama ya UDA, vile alikuwa SG, akapata pesa hapo, akapata pesa hapo, akajenga nyumba. Sasa anakaa kwa nyumba mzuri kwa sababu ya pesa ya UDA akikuwa Secretary General. Huyu Secretary General wetu wa zamani kupitia kwa UDA sasa anaonekana ni mtu. Zamani hakuwa anaonekana ni mtu. So nobody should tell you that UDA is a bad party. UDA is the party of today and is the party of the future. Sisi wote tuingie hapo na tuchague kiongozi ambaye hako hapo ya kusonga mbele. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Malava. Bantu ba Malava mulembe. Mulembe swa.
Mulembete nenya luno nocha khukona nenya olole munju mwowo, olole bumanani bulimo, olole kumutambo kulimo, mala nocha khupa ekura khuchakua omujumbe wo, olole bemile bano nanu lukhwicha khukhuyeta khumala kumutambo munju mwomwo. Ukifikiria hivyo ndio utajiokoa na kubadilisha maisha yako ya kusonga mbele. Wela mwejikabiko, mimi nasindikisha hii harambee, hii mchango na shilingi 100,000.
Wacha tumpigie Didmas makofi kabisa. Wacha niite msichana kutoka Trans Nzoia anaitwa Lilian Sioi. Wapi makofi yake? Wamama hoye! Wapi tumpigie makofi huyu mama aje aseme. Huyu mama ameolewa na Mluya, wekee muziki kidogo. Wamama, kuja muimbe naye tuone. Kuja imba naye. Shangilieni huyu mama. Asante sana. Asante.
Asante sana Safaruk. Watu wa hapo inaitwa Malava. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hai. Vijana power. Mimi naitwa Lilian Sioi, mama kaunti wa Trans Nzoia, na mimi nimeolewa na Waluya. Wabolanga walimlamua chini, si ndio? Mumeona chini. Asante. Mimi nimefurahi pia, nimekaribishwa na wimbo ambaye napenda. Ule wimbo ambaye imewekwa hapa ni wimbo nzuri sana, na wakati tunakuja kuempower vijana, kwa sababu wana bodaboda wengi, nimekuja kwa mwaliko wa Safaruk ili tuweze kuongea na watu wetu wa hapa, na tumekuja kuempower groups za hapa, na nimeambiwa leo empowerment ni ya bodaboda. Bodaboda power! Bodaboda high! Wana bodaboda ni watu wa maana sana, na ikiwa leo hii tutaweza kuempower bodaboda, kwa sababu katika chama cha UDA tulikuwa tunasema bottom up. Bottom up ni yule mwananchi wa chini, tutamuinua kivipi kutoka pale chini aweze kwenda juu? Na hii ni baadhi ya empowerment ambayo itawezesha mtu kutoka chini kwenda wapi? Kutoka chini kwenda wapi? Nataka niwaeleze leo ya kuwa chama chetu na serikali yetu ya Kenya Kwanza imefuatilia mambo yale ambayo ilipromise mwananchi. Na ya kwanza, kwa ajenda yetu ya bottom up, tulijua ya kuwa lishe ni kitu ya maana sana, na ikiwa watu wetu watakuwa na njaa, itakuwa hakuna haja ya kukuwa na serikali. Na ndio sababu rais wakati alichukua kiti alipata mbolea ikiwa very expensive, na leo hii mmeinunua kwa 2500. Si ni kweli? Vile imenunuliwa kwa 2500 inamaanisha ya kuwa tutakuwa na productivity ya chakula kwa wingi, na hiyo ndio kuchunga wananchi wako. Katika serikali ya William Samoei Ruto alijua ya kuwa mwananchi wa chini hana bima ya afya. Wale ambao wana bima ya afya ni wale wanafanya kazi, na akaona ni vyema pia mwananchi wa chini awe na bima ya afya, na ndio sababu tukakuja na kitu tunaita SHA ambaye imejumuisha watu wote waweze kupata bima ya afya, na leo hii kila boma itapata bima ya afya ikiwa utakuwa umejirejista. Vijana hoye! Ya tatu ni mambo ya employment. Najua wanasema watu wetu wameangamia kwa kukosa maarifa, na leo hii vijana wetu hawajajua ya kuwa tuko na programu ya Nyota ambayo inasaidia vijana ambao wako 18 years to 35 years. Unabonyeza star 254 hash. Ukiwa na simu yeyote ile, si lazima iwe ya data, na inakuletea ungependa kufanya nini. Kama ni biashara, inakupatia 50,000 ambayo sio ya kurudisha. Tumeelewana? Alafu pia tuko na recognition of prior learning under Nyota, ambayo kama wewe leo hii una ujuzi na hauna cheti, na kwa sababu tumecome up na mikataba nyingi ya kusaidia vijana wetu kwenda kupata ajira nje, wale ambao hawana vyeti na wana ujuzi wanalipiwa ili waweze kupata vyeti. Kwa hivyo ningependa muregister ili muweze kubenefit na hizi vitu. Na mwisho, tumekuwa na cases za femicide sana, na labda kabla sijaenda hapo, kuna watu wenye rights zao ni kama zimeangamizwa. Kila mtu ako na right, bora wewe ni mwanadamu. Leo hii yule ambaye alienda maandamano ako na right, na yule mwenye alikosa kwenda pia ako na right. So tumenyima watu wengine right, especially kama watoto wetu. Hiyo siku watoto hawakuenda shule, rights za watoto wetu zilikuwa deprived. Kuna watu wenye ni wanabiashara hawakufungua biashara zao hiyo siku, rights zao zimekuwa deprived. Tungependa rights ya kila mtu iheshimike, ama tunasemaje? Si kila mtu heshima yake, rights zake ziheshimike. Kwa hivyo nataka nimalize nikisema wale vijana wetu mko hapa, tumekuwa na cases za femicide mingi. Watu wanaua bibi zao, wanaua girlfriend, na tungependa tukomeshe femicide. Na kila mahali tumesema tu tuko na njia moja ya kukomesha femicide, na njia ya kukomesha femicide ni kutopiga wanawake na fimbo ambayo hamukupewa na Mungu. Vijana mumesikia? Hao wanawake mwapige na fimbo ambayo mlipewa na Mungu, na maneno itakuwa sawa, si ndio? Mambo ya kupigana na mafimbo kubwa kubwa ambayo hamkupatiwa muachane nayo. Kwa hayo mengi na machache, pia mimi nimetembea ili niweze kusupport hii agenda ya siku ya leo na shilingi 50,000.
Asante sana. Tumpigie huyu mama makofi kwa sababu ametufunza vizuri. Tupigie mama kutoka kule Migori, amekuja kuwatembelea. Ningetaka kusikia huyu mama kutoka Migori azungumze, aseme asiseme. Tumpigie makofi, anaitwa Mama Full. Niko chini sana.
Uko uhuru wa kusema hutaki, lakini si ya kuchoma ndugu. Nimegundua siri moja maishani, mwanadamu hupenda anayemdanganya. Ninalilia wa Munyoro, nafasi sina ya kumweleza haya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kutoka Migori County.